Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, shekhe wangu, safari hii ni safari ya kidawa na hapa ni ndugu Abu Hasanat. Mara nyingi huwa ni khatib wa Masjid Jamia Kwale na darsa kila Jumanne, tukizungumzia majambo ambayo yanafungamana na alamu jini wa shaitan. Leo tumefika sehemu hii ya huku ambapo inaitwa wajina sao Dagamura, Masjid Tauba Dagamura. Tumefika huku lakini tukapata baadhi ya mashakil kama vile msikiti mnavyouona. Msikiti umejengwa hauna muda mrefu, labda shekhe wangu na miaka mingapi msikiti huu?
Kama miaka 10, 11.
Kama miaka 10, 11 huu msikiti, lakini hali yake ni kama mnavyoiona, unavuja. Ceiling board imepasuka ile kwa sababu ya maji nafikiri ndio ikaweza kuondolewa, na kuna taa pale pia imechomoka, ndio kwa balbu ya kawaida. Hii msikiti inakwenda kuharibika. Sasa chombo kama hiki cha thamani Waislamu wasikiache mpaka ikaharibika kabisa kabisa. Tunahitajia repair mbalimbali. Kwa hiyo inshallah, kama tulivyoeleza kwenye sehemu nyingine ya kwamba tutaweka namba za shekhe wetu hapa, za mzee wetu wa msikiti, nafikiri ni mzee wetu, si ndio? Ni chairman au ni chairman? Naam, inshallah. Na tuna ndugu yetu imam na ustadh wa madrasa ni Tauba, imeenda jina tofauti, madrasa Tauba pia inshallah. Na tuna ustadhi wetu pia, namba zake tutaziweka hapo kwa yeyote ambaye kwamba atakuwa na msaada wowote, sadaka yoyote kwa ajili ya sehemu kama hii, atawasiliana na namba hizo inshallah taala. Naam, shekhe wangu, labda kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Ustadh Ibrahim Ali Kulawa.
Ustadh Ibrahim Ali Kulawa. Na madrasa yako hii ina wanafunzi wangapi kwa jumla?
Na wanafunzi takriban kama 30.
Wanafunzi kama 30.
Naam.
Na nafikiri idadi inakuwa kidogo sababu tumesema huu ni msikiti wa sunna.
Ndio.
Na jamii kubwa huku haipendi sunna.
Naam.
Ushaona ni ile jamii ya mchanganyo mchanganyo. Kama sisi tuenda matanga yale ya siku 7 nitaachwa peke yangu. Kama sisi tuenda kwenye harusi ndovu nitaachwa peke yangu. Kama sisi tuenda kwenye jambo fulani nitaachwa peke yangu. Kwa hiyo jamii yetu hii imekanganyika namna hiyo. Lakini Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani Suratul Kahfi aya takriban 56 anatuambia na kumwambia mtume wake, wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashi yuriduna wajha. Ya Muhammad, isubirishe nafsi yako pamoja na wale watu ambao wanamwabudu Mola wao na kumuomba asubuhi na jioni, wanataka radhi za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo hata kama idadi yetu ni ndogo, wanafunzi ni wachache, tabu tunazo, mashakil, matatizo mbalimbali, wadhamini wakija ni wale wadhamini wa balabala, hawataki sunna pia na wao. Unapata leo watu wa sunna kutafuta msaada katika nyumba kama hizi inakuwa mtihani. Hata mimi ndugu yenu Abu Hasanat nimezunguka kutafuta wadhamini sana, lakini wakishafahamu kwamba Abu Hasanat ni mtu wa sunna, udhamini ule unafanya nini? Unakwisha. Hii ni hali iliyopo, hii ni hali iliyopo. Kwa hiyo kinachotakiwa ni subra. Inaweza kuwa watu ni wahitima, watu wa maulidi, watu wa nini wa nini, misimamo kama hiyo feki feki, lakini wanapata msaada kila kona, wanapata misaada kila kona, misikiti yao inatunzwa, madarasa zao zinatunzwa, lakini ikija habari ya sunna inakuwa mtihani, inakuwa mtihani mkubwa. Kwa hiyo inshallah, ndugu zangu, kwanza nahusia subra, na Mwenyezi Mungu ataonekania na mambo yatakuwa vizuri. Na msikiti huu ni nyumba ya Allah tabaraka wa taala, sio nyumba ya mtu mwingine. Hii sio nyumba yangu, sio nyumba ya mzee wetu hapa, wala sio nyumba nani ya imam na ustadh wa Madrasa Tauba, wala sio nyumba ya huyu kijana huyu. Hii ni nyumba ya Allah tabaraka wa taala, na yeye mwenyewe ndiye atakayesimamia na ataleta watu wake ambao kwamba wanazitaka radhi za Allah tabaraka wa taala, na insha Allah itarekebishwa. Nafikiri kuna mwaka takriban ilikuwa mwaka 2014, 2014 tuliwahi kwenda sehemu ya Mbuguni, trip ya kwanza ya dawa, tour ya kwanza ya dawa Mbuguni pale. Ukimaliza waya tu wa forest, hiyo msikiti ilikuwa ya udongo hapo. Darsa nikapewa nafasi ya darsa wakati wa alfajiri, baada ya alfajiri. Baada ya kutomaliza darsa yangu nikawaambia Waislamu, insha Allah kwa kikao hiki huu msikiti utajengwa.
Kwa kikao hiki msikiti ufanya nini? Utajengwa. Sasa hii msikiti kama hivi. Na tulipata msikiti wa nini? Wa udongo. Mpaka habari hii ilikuwa nimesahau. Kuna kaka mmoja tulivyorudi juzi, akaniambia, sasa unakumbuka bwana siku ukisema msikiti utajengwa? Hapa hena. Ulikuwepo? Akasema ndio, msikiti umejengwa basi. Akasema ndio. Yule ni Allah. Yule ni nani? Ni Allah. Kwa hiyo insha Allah msikiti huu utarekebishwa walau baada hin, hata kama ni baada ya muda, hata kama ni baada ya muda, lakini nusra Allahu, nusra Allah qadim, nusra Mwenyezi Mungu itafika. Kwa insha Allah wale wapenda kheri wote, wale wapenda kheri wote, tuone hali kama hii ya nyumba ya Allah tabaraka wa taala imejengwa kwa gharama kubwa, isiwe sababu gharama kama hii kupotea patupu na nyumba hii kuharibika. Hii ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, wala sio nyumba ya mtu mwingine. Hii ni nyumba ya Allah tabaraka wa taala, wa anna almasajida lillah fala tad'u ma'a Allahi ahada man bana masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna. Tunasema atakayejenga msikiti Mwenyezi Mungu anamjenga nyumba wapi? Peponi. Sasa yule anataka nyumba ya peponi na afike sehemu hii ya Dagamura, sehemu ya Dagamura Masjid Tauba, insha Allahu taala sadaka yake itafika mahali sahihi. Na kwa wale ambao kwamba wanahitajia madarasa za tahfidhul Quran, tumefungua kituo cha tahfidhul Quran cha boarding insha Allah sehemu ya Likoni, Markazul Khairat. Unaweza leta mtoto wako pale kwa ndugu Abu Hasanat na mtoto wako atahifadhi kitabu cha Allah tabaraka wa taala insha Allah. Nafikiri kwa ujumbe huu, labda shekhe wangu una kauli gani kwa waumini na watazamaji wa TV Kauthar TV?
Nashukuru kwanza kwa hayo ambayo kwamba umekuja nayo inshallah.
Naam.
Allah tuwekee kauli ya baraka.
Naam.
Na tujaze kila la kheri.
Naam.
Na tuwekee katika mizani zetu kesho akhira.
Amina, amina.
Chingine kama ambacho kwamba umekizungumza kwamba hii ni nyumba ya Allah tabaraka wa taala ambaye kikweli kwa yule ambaye kwamba anahitajia kheri ni jukumu lake basi kwenda mbio juu ya kupata kheri hizi.
ndio Naam, naam.
Kwa hiyo Allah anasema pia katika Qur'an kwamba watu wafanye mbio, wakimbilie katika mambo ya kheri ili mradhi kwenda kupatana na khairi na uso wake Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Kwa hiyo nawaombea kila ambaye kwamba ana moyo na jitihada juu ya kupata kheri kama hizi, basi hizo ni wenye kuzifanyia haraka inshallah.
Ndio.
Na kwa kila mtu kwa uwezo wake ambaye kwamba anaweza.
Naam.
Kidogo tu unaweza kuona kitu kidogo, lakini kwa Allah ni kikubwa kikweli.
Naam.
Kwa hiyo niombee kila la kheri, na pia Allah akupatie moyo huo huo tena wa kutembelea katika vitu aina mbalimbali, kwa sababu si hapa tu, katika sehemu aina tofauti tofauti ambazo kwamba zina mtihani kama huu.
ndio, Ndio.
Kwa hiyo kufikia hapo inshallah kwamba Allah tabaraka wa taala wepesi juu ya hili na tufanyie wepesi na sisi pia kwenda kukutana naye kesho akhira.
Inshallah, inshallah.
Tawfik.
Naam, mpatie mzee wangu hapa na yeye atoe kalima yake tukiwa ndani ya msikiti huu mtukufu Masjid Tauba Dagamura, Kwale County.
Dagamura, Naam, naam.
Inshallah. Na mzee wangu, labda watazamaji wapendwa wa channel hii ya dawa, kwa sababu hii ni channel ya dawa wala sio channel ya miziki.
Naam, naam.
Ushaona na madisco.
Naam.
Hii ni channel ya kumtangaza Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Na mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, tukiwa ndani ya msikiti huu Tauba.
Naam.
Dagamura, kama mzee wa msikiti.
Naam, naam.
Na ndugu yangu Imam kishatangulia kuzungumza.
Naam, naam.
Labda unawaambia nini Waislamu kote ulimwenguni juu ya kuitekelezea nyumba hii ya Allah tabaraka wa taala na kuirejesha hali imara?
Naam. Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu kote na kunipata na kunisikiliza na kuniona, nafikiri kama tulivyofahamishwa na ustadhi wetu ambaye anatoka sehemu za Likoni, na kama tulivyopata kauli kutoka kwa imamu wetu na ustadhi wetu katika madrasa Toba hii hapa Dagamura, mimi nikiwa msimamizi na mwenyekiti na mzee wa hapa mahala, natoa tu kwanza shukrani kwa msafara huu wa TV TV Kauthar kutufikia hapa kwa minajili ya kutafuta khairati na kutafuta kheri na radhi za Allah tabaraka wa taala.
Kauthar,
Na kama tulivyoona na tunavyoona na tulivyopata kutoka kwa wenzangu ni kwamba msikiti huu uko na muda takriban kama miaka 10, 11, na changamoto za msikiti kama tunavyouona ni kwamba unavuja msikiti unavuja, msikiti una Na kule kuvuja ndio kumewacha mpaka ceiling zimeharibika, rangi zimeharibika, busati zimeharibika. Na tumepata tu kwamba ni amri ya Allah tabaraka wa taala kwamba tukimbilie maghfira, tukimbilie msamaha wake Allah tabaraka wa taala. Na tunapokimbilia msamaha wa Allah tabaraka wa taala kwa ajili ya pepo yake, pepo ambayo upana wake anasema mwenyewe tabaraka wa taala, upana wake ni mbingu na ardhi. Sasa haya ni mambo mengi tu, fadhila nyingi ambazo zinataka zikimbiliwe, na kukimbilia fadhila hizi ni kutekeleza maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama tulivyopata kutoka kwa Sheikh kwamba wa anna masajida lillahi, hakika hii misikiti yote ni ya Allah tabaraka wa taala, si yoyote mwenye kujipiga kifua akasema msikiti huu labda ni wangu. Kwa hiyo hii ni nyumba ya Allah tabaraka wa taala, na tumepata pia na tumeelezwa kwamba mwenye kutekeleza nyumba ya Allah tabaraka wa taala, basi Allah naye anachukua dhima, anachukua ahadi ya kwamba atamjengea pepo, nyumba katika pepo yake tukufu.
Naam.
Hizi ni fadhila ambazo wallahi sisi sote tunazihitaji na tunataka tufikie mahala kama hapo, lakini si kwa njia nyingine bali kwa kutekeleza amri za Allah kama kurekebisha nyumba zake kama hizi. Basi yeyote ambaye kwamba ana uwezo katika Waislamu, yeyote ambaye kwamba anaweza kutaka kutabaruku katika jambo kama hili, ustadhi wetu ametuambia ataweka namba zetu, ataweka namba zangu kwa hiyo clip, na ataweka namba za imamu wetu na mwalimu wetu.
Naam.
Hapa pia vile vile tuko na madrasa kama tumepata kwamba iko na watoto takriban 30 35 wanaendelea tu kusoma, na changamoto ni hizo hizo vile vile kwamba na changamoto tu pia, lakini yote haya ni kwa ajili ya mitihani ya Allah tabaraka wa taala.
Naam.
Kwa hiyo Waislamu, karibuni Dagamura, karibuni kwa ajili ya Allah, na tupendane kwa ajili ya Allah ili tuweze kupata kivuli miongoni mwa siku ambazo itakuwa hakuna kivuli ila kivuli chake cha Allah tabaraka wa taala. Sema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba wenye kuingia kivuli cha Allah tabaraka wa taala siku ambayo hakuna kivuli, basi ni wale ambao kwamba wanapendana. Miongoni kwa hao watu saba ni wale ambao kwamba wanapendana kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Basi tupendaneni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala ili tukakipate kivuli chake Allah tabaraka wa taala. Sabatu yudhillu yawma la tadhillu illa dhilluha, asema hivi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo karibuni, karibuni sana. Mengi mengi tutazungumza wakati iwapo Allah atatupa nafasi ya kukutana ana kwa ana. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa
barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na nikimalizia kwa hadithi ya Mtume alayhi salatu wasalam juu ya kutilia mkazo habari hii na tukio hili, Mtume anasema inna Allaha sa'ilun yawm al-qiyama kulla ra'in amma sara'ahu Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu atakwenda kumuuliza kila mchunga, kila aliyepewa kitu akilinde, ikiwa ni msikiti, ikiwa ni madrasa, ikiwa ni mtoto, ikiwa ni mke, ikiwa ni mali. Mwenyezi Mungu atakwenda kuuliza juu ya ile mali, uliifanyia nini? Ulitekelezea nini? Sasa wale ndugu zetu ambao wana nafasi ya maisha, Mwenyezi Mungu amewapatia senti, amewamwagia mali, na ikawa nyumba ya Allah tabaraka wa taala iko hali hii ndani ya Kwale County, ndani ya Kwale County nyumba za Allah ziko namna hii. Kuna msikiti mwingine natumia clip yake jana jana kutoka area za Ukunda, wakati mvua inanyesha, yani ni kana kwamba uko chini ya mti.
Subhanallah.
Yale maji yanavyomwagika ni kana kwamba hakuna bati huko juu. Huu ni msikiti upo na clip niko nayo hapa, na inshallah nitaiongeza pamoja na hii ziwe mbili kwa moja. Msikiti unamwaga maji kana kwamba hakuna bati juu, na Waislamu wapo tele. Kwa nini? Kwa sababu tu ule ni msikiti wa sunna. Ukitazama yote hii ni msikiti nini? Ya sunna. Misikiti ambayo anafundishwa Mtume hadithi za sahihi. Misikiti ambayo haina Al-Fatiha ndio misikiti iko na madhara kama haya, matatizo kama haya.
haina kunuti, Haina kunuti,
hakuna kunuti alfajiri, hakuna Al-Fatiha, hakuna bifadli, hakuna, yani hakuna. Watu wakishamaliza kuswali kila mmoja astaghfirullah, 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 Allahumma anta salam wa minka salam. Misikiti hii imechukuliwa mbali, imetupiliwa mbali. Watu wanataka kishamaliza Al-Fatiha, wakishamaliza imamu ainue mikono, mmoja uko huku mkono hiyo dua, kwani sio mnaona Ile dua pia ile mikono aiweke kwa heshima. Yule anayetoa dua pia haketi kikao cha heshima, ama anyoshe miguu ama angalia anakotaka yeye, mikono yake anavyotaka, aombe dua za pamoja, aombe dua za kwake, watu waamini, amin, waende zao. Lakini kija msikiti wa baada ya swala istighfar kila moja yake, dua zinazofuatia baada ya swala, akishamaliza rakaa zake mbili atoke aende zake. Misikiti hii bana itabakia namna hii hivi ilivyo. Kwa nini? Hapa hakuna dua, wala hapa hakuna cha ustadhi, kuna khitma. Hapa hakuna cha ustadhi, tuna maulidi kule, tuna kinara cha mzee Mamadi. Hapa hakuna.
Hakuna.
Sasa hali zetu zinakuwa namna hii, lakini kwa taufiki ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, hizi ni nyumba zake na yeye ndiye atakayefanya, na tutaulizwa kila mmoja ile sehemu Mwenyezi Mungu alimweka kuisimamia na kuichunga, ikiwa ni mali, ikiwa ni mtoto, ikiwa ni mwanamke, yeyote ambaye unamsimamia katika vitu vya Allah jalla jalaluhu, basi ataulizwa mtu. Hata yusala ar-rajulu an ahli baitihi, mtu atakwenda kuulizwa mpaka watu wa nyumbani kwake, mmoja baada ya mwingine. Kwa nyumba hii ya Allah watu wataulizwa ni senti, na ujumbe huu utawafikia, kwa sababu hii channel imekuwa hata wale wako Saudia wanapata ujumbe huu.
Naam, naam.
Tena sana. Wengine wanipigia simu, ustadhi bana, dawa zako tunazipenda kutoka Saudi,
Saudi.
Wanapata kupitia channel hii. Kwa ujumbe huu utafika mbali sana. Kwa hiyo atakayeshuhudia ujumbe huu, basi tunaomba kwenu kwa moyo mkunjufu, moyo wa udhalilifu, kwamba tunahitajia msaada katika nyumba hii ya Allah, na atakayefanya malipo yake ni kwa Allah wala sio kwetu. Masahaba Mtume Mwenyezi Mungu anawasifu ndani ya Qur'ani, anawasifu ndani ya Qur'ani, innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Walikuwa wakisema hivi masahaba, sisi tunakulisheni, tunakupeni tunavyowapa, tunataka radhi za Mungu, hataki shukurani kwenu wala hataki nini, sifa. Kwa hiyo waumini wanapotoa wao hawataki shukurani za wale aliowapa, bali wanatafuta radhi za Allah jalla jalaluhu peke yake. Kwa insha Allah atakayekuja hapa aje akiwa anataka radhi za Mungu, lakini asije hapa kutaka sifa kwetu. Hii ni kauli mbiu ya wazi, tunatarajia hivyo insha Allah taala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa as'ada Allahu awqatakum wa ila liqa. Hii ni Masjid Tauba ndani ya Kwale County, sehemu ya
Sehemu ya
Dagamura.
Dagamura,
Dagamura. Hii ndio sehemu hiyo insha Allah taala.
Kwale County, Kwale County, Matuga Division, Golini location, kijiji cha Kisanze, Dagamura.
Dagamura. Dagamura. Subhanallah.
Naam.
Hilo ndio jina la huko.
Dagamura, Masjid Tauba Dagamura.
Mwanzo Ndio insha Allah.
Naam.
Ndio insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.